Kumbuka hapa ni katika Melissa TV na leo hii tumebarikiwa kuingia katika nyumba ya mojawapo ambaye bila shaka atakuwa ni mwaniaji kiti cha UMCA katika eneo hili la Mukuru kwa Reuben. Na anza tu na mkono wangu ambaye amekalia mbali huko anaitwa Mzee Machungwa, bila shaka atajitambulisha kisha baadaye awambie anakaa pande gani.
Asante sana Bwana Melissa TV. Mimi kwa majina naitwa Nyangalisi Mugaka. Kuna jina ingine ya mitandao ya kijamii, mi naitwa Mzee Machungwa. Ukienda kwa YouTube, ukienda TikTok, ukienda Instagram, ukienda mpaka mtandao wa X pale kwa Facebook pia unanipata hapo.
Kwa mgeni wetu.
Okay, asante sana kwa majina yetu ya Vincent Bichanga. Ni mkaaji wa Reuben Ward ambao eneo hili linaitwa Gateway. Hapa ni kwangu. Karibu sana Melissa TV.
Asante sana Melissa TV. Kwa majina yangu naitwa Dennis Nyakwara Menya na ni mkazi wa hapa Reuben Ward kwa miaka mingi. Tutazidi kushirikiana pamoja vile tunaendelea hivi. Asante sana.
Jinsi vile unawaangalia kwamba kuna bwana Dennis, bwana Machungwa na bwana Vichanga ambao bila shaka wameweza tu kujitambulisha katika studio hizi zetu za leo, na ukiwaona tu kuna kitu ambacho kinaonekana kuwa ni cha msingi sana ambacho ni wamevalia sare ya chama cha ODM, chama ambacho bila shaka kimekuwa katika masuala ya kisiasa hapa nchini Kenya kwa muda na ni chama ambacho ni kikongwe. Je, nikianza tu labda na bwana Dennis hapa akaweze kunielezea kwamba chama hiki cha ODM, bwana Dennis, wewe ulikijua wakati gani ama labda uliingia katika chama hiki kwa wakati gani?
Okay, asante sana Melissa TV kwa kunipatia hii nafasi. Hii chama cha ODM mimi Dennis Amenya nimeingia 2013 wakati tulipiga kura hapa Reuben Ward, na mimi niliingia kwa hii chama ya ODM, na hii chama ilikuwa imefanya vizuri sana tangu hapo tuanze kupiga kura, tukapitisha MCA wa kwanza, na bado naona inaendelea kuenea sana juu ni chama ya National Party na ni chama yenye iko na manufaa zaidi. Asante sana.
Asante sana Melissa TV kwa kunipea nafasi hii na mimi niweze kuchangia yangu. Chama cha ODM, that's a national party in Kenya, ni chama ambayo kimefuma katika nchi yetu ya Kenya. Imeingia 2013 na ni chama ambayo ukiangalia kusema kweli iko na vijana, iko na wamama na wanaipenda chama hii kubwa sana. Nikiingia katika Reuben Ward, hiyo chama sisi ukiangalia tumevalia hii sare, ni chama ambaye inashughulikia Wakenya wengi hasa katika wakati wa elections. Hiyo ndio nasema ni chama kubwa sana inayoongozwa na Baba Raila Amolo Odinga, na sisi pale tuko royo kwa party mpaka sasa hivi mnatuona. Asante sana Melissa TV.
Labda ukipitishia tu kipasa sauti hicho kwa mzee Machungwa akaweze kutueleza. Mzee Machungwa, chama hiki umekijua tangu wakati gani?
Thank you Melissa TV. Hii chama mimi nimeingia mwaka 2005 wakati tulikuwa na referendum ya ndizi na chungwa ambapo tuliingia kwa wingi. Tangu wakati huo tukakuja uchaguzi wa kwanza ambapo ni 2007 ambapo hii chama ya ODM ikanyakua viti mingi sana countrywide. Alafu tukatoka hapo tukakuja mwaka wa 2013 bado tulikuwa ODM, tukakuja bado mwaka wa 2017 mpaka bado tuko ODM 2017 mpaka hii mwaka wa 2022 vile sasa hivi tuko hivi. Kwa hivyo hii chama ni chama inapendwa na sisi twapenda kapteni wetu ambapo anaitwa Daktari Injinia mwenyewe Papa Raila Amolo Odinga. Sisi tuwapenda hii chama yake kwa maana yeye ni kiongozi mkokomavu, yeye amefanya maneno mengi katika nchi yetu na sisi tunaendelea kumpenda na sioni kama tutaenda kumwacha. Kwa hivyo Bwana Melissa TV, sitaki kuongea maneno mengi, nimewacha hapa. Thank you very much.
Bila shaka chama cha ODM ni chama ambacho kimekuwa katika masuala ya upinzani vile unavyoelewa mpaka hadi sasa hii kuna ni chama ambacho kimeonekana sasa kujiunga na serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, na si mara ya kwanza kwamba chama hiki kimejiunga na serikali ambayo ni iko uongozini. Maanake ukikumbuka wakati wa serikali ya Mheshimiwa Mwai Kibaki aliweza tu kujiunga na wao, kisha baadaye Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta tukawa tuna kwamba Raila Amolo Odinga akaweza tu kujiunga naye, na bila shaka sasa kwa sasa sasa tunamuona ameingia katika hii serikali ya William Samoei Chirchir Ruto. Je, nyinyi kama wana machungwa ambao mmekaa mahali hapa, je, mliona ama kauli ya baba kuingia katika chama ama serikali ambayo inaongoza huwa inawagusa namna gani? Labda tukianza na Bwana Bichanga ukaweze tu kutueleza kwamba hii kauli ya baba kuwa anajiingiza katika serikali ambayo inaongoza, je, huwa mnaichukulia kauli hii namna gani?
Asante sana Melissa TV kwa swali nzuri. Unajua baba ni mtu ambaye anapenda amani Sisi kama watu wa ODM, sisi sio watu wanapenda fujo. Baba aliangalia dunia mahali inaelekea katika chama cha ODM, akaona inaelekea kwa mahali pabaya. Ukifuatilia historia ya 2007 mpaka saa hii, hii chama ya ODM, sisi baba akiona mali inaelekea kuzama dunia kama Kenya, baba anaingia katikati, anaokoa nchi. So naweza sema sisi ni watu ambao tunapenda amani. Alipoingia katika serikali ya Mheshimiwa Rais ambaye ni rais wetu Ruto, mliona venye maandamano ilikuwa, vijana wengi wakijitokeza, ndio baba akaamua sasa tuingie sisi kama watu wa ODM katikati ili amani imeweza patikana katika nchi yetu ya Kenya.
Bila shaka Bwana Dennis, nikikuuliza swali ambalo labda Wakenya wengi tu wanaweza kujiuliza kwamba wakati fulani kuna yule ambaye ni katibu mkuu wa chama Bwana Sifuna anaongea lugha tofauti na ile lugha ambayo Raila Amolo Odinga anaongea. Maanake utamsikia Sifuna siku zote anaweza kuikashifu, kuikosoa, kuiweka tu serikali ya William Samoei Ruto katika ile hali ya kuonekana kwamba labda iko na ulemavu, iko na makosa. Je, wewe kama Dennis ambaye umekaa katika chama hiki kutoka ile wakati uliingia mpaka sasa hivi, je, unaona kwamba katibu huwa anaongea sauti ya kinara wa chama ambaye ni Raila Amolo Odinga ama labda yuko tofauti?
Asante sana Melissa TV kwa hii nafasi. Chama cha ODM ni chama cha chenye kimekamilika, ni chama yenye iko na nguvu zaidi Kenya hii, kwa sababu huyu ndugu yetu Secretary General anaitwa Sifuna akiongea kama mwanachama ama kama senator wa Nairobi, yeye anaongea kibinafsi, na hii chama cha ODM haichangia kwa serikali kabisa kabisa, lakini imeingia kwa broad based government, kumaanisha bado ile agreement yao ya kufanya kazi na serikali haikuwa kama imekamilika. Ndio maana Secretary General wa ODM anaongea mambo yake huko, lakini bado ako kwa serikali. Asante sana.
Kumbuka ni katika makazi haya ya Mukuru kwa Reuben ambako leo hii nimekubali tu ama tumebarikiwa tu kukutana na wana ODM vile unaona wamevalia sare zao za ODM hapa, na tunadadisi tu masuala ya ODM, chama cha ODM ambacho ni chama kikongwe sana katika masuala ya kisiasa. Kumbuka watatu hawa ni mzee Machungwa ambaye amekalia kule mbali, kuna mzee ama bwana Vincent Bichanga ambaye amekalia mahali hapa na yule ambaye amekalia tu karibu na mimi anaitwa bwana Dennis Amenya. Labda bwana mzee Machungwa, nikikuuliza swali ni je, unaona kwamba chama hiki huenda labda mwaka wa 2027 Wakenya wataweza kukikubali tena kwamba wakaweze labda kukichangamkia ama maanake kimeingia katika serikali ambayo imekuwa na tunaweza sema mauaji mengi sana kwa Wakenya. Je, unaona Wakenya watakikubali ama watakikataa?
Thank you Melissa TV kwa kuniuliza nafasi mzuri ya kwamba ODM mwaka wa 2027 iende kawa ikue vipi, na Wakenya wengine wanaendelea kujidoubt ODM itaingia pande gani. Lakini mimi kama mzee Machungwa, mimi kama mwana ODM, mimi yale maneno nilikuwa nasema ama yale maneno ama yale maoni mimi natoa kwa Wakenya ni kuwaambia ya kwamba sisi kama wanachungwa mwaka wa 2027 sisi hatuna nafasi ingine kwa mtu ingine, wala hatuendi mahali popote. Ilhali ni kuenda kumshirikiana na mheshimiwa daktari mwenyewe Kipchirchir ambapo ni William Samoei Ruto. Wale wataingia kwa hiyo chama waingie, wale watarudi nyuma warudi. Mimi sina nafasi kuambia Wakenya ati msiende pale, ati msiende huko, lakini mimi nimeongea, mimi kama mzee Machungwa, mimi naona aje kwa hii miaka yote mimi nimekaa kwa chama cha ODM, ilhali mimi nilikuwa najua, kwa maana tuwajua ya kwamba Papa Raila Amolo Odinga miaka yake inaenda kuisha na miaka yake inaenda kuyoyoma. Hakuna kitu kingine ataenda kutuambia, hata akisimamisha candidate. Sisi ilhali tumeshaamua ya kwamba mwaka wa 2027 ni kumsapoti mheshimiwa daktari mwenyewe Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo mheshimiwa Kipchirchir Samoei Arap Ruto, popote huko wewe usiwe na wasiwasi yoyote, sisi wana ODM ama wanachungwa tuko nyuma yako na tutakuja kwako. Thank you Melissa TV.
Asante sana Bwana Machungwa. Bila shaka anasema kwamba wao wako tu radhi ama wako tu tayari sana kumupatia uongozi ama kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Kipchirchir ambaye ni William Samoei Ruto ambaye ni rais. Lakini nikikuuliza Bwana Vincent Bichanga kwamba tumekuwa na kauli ya piga risasi kisha baadaye ukaweze kuua. Kumbuka Bwana Murkomen aliongelea jambo hilo, tukawa na Mheshimiwa William Samoei Ruto wakati alikuwa hapo Kilimani wakati anafanya tu maswala fulani hapa akasema kwamba labda hata polisi wakaweze kutumia risasi wakaweza kupiga Wakenya kwenye mguu, lakini tuliona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akijitokeza kimasomaso kwenye mitandao yake ya ya kijamii, kisha baadaye akasema kwamba ni swala mbaya sana, anasema kwamba sio, huwezi sema kitu kama hicho. Je, labda chama cha ODM kinasoma kwenye ukurasa tofauti na ile serikali ambayo labda inafanya nayo kazi, ama tunaweza sema kwamba chama cha ODM kimesimama katika masuala gani katika haswa katika haya machafuko ambayo tunaona kila siku? Bwana Vincent.
Asante sana kwa hiyo swali. Unajua rais akitoa amri hiyo, mimi watu wenye blame those people wanaitwa advisors. Unaona rais akiongea anaongea na hasira kubwa sana. In Kenya you cannot sema ati you shoot to kill. Kenya kuna sheria inafaa kufuatwa. Kama kuna mtu amefanya makosa, kama kuna mtu ameenda kuiba, kubomoa biashara ya mtu, kuna sheria, mtu anafaa kushtakiwa na awekwe ndani. That is why nikasema sisi kama ODM, ukiangalia kinara wa ODM mwenyewe kujitokeza na kusema, akalikashifu na akasema haiwezekani. Kenya huwezi kusema ati upige mtu risasi kwa sababu amepatikana ati amefanya, amebomoa, ameiba. Kama kuna mwizi ako pale, ashikwe, ashtakiwe na afunguliwe mashtaka. So sisi kama watu wa ODM, we cannot support the president by saying that shoot to kill. Ukisema shoot to kill, which means sasa utaua wangapi? Kwa sababu maandamano iko katika katiba na kusema kweli, maandamano ikiwa imefanyika, kuna watu pale ndani wamekuja kwa nia mbaya. So watu kama wale wakishikwa wafunguliwe mashtaka kulingana na sheria ya Kenya. But shoot to kill, I cannot support our president because those people who are advising the president sometimes they are misleading our president. Ukiangalia rais venye alikuwa amejibu ni kama alijibu na akisema enough is enough, which means hiyo ni hasira. Kwa hivyo sisi kama watu ODM hatuwezi kuunga hiyo mkono.
Bila shaka anasema kwamba wao kama ODM waweze wakaunga mkono swala ile ambalo la kusema kwamba labda Wakenya wakaweze kupigwa risasi wakafa. Manake hata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe akijitokeza tu kimasomaso akasema kwamba ni ushike uweke kotini, kisha baadaye upeleke kotini, kisha baadaye akaweze kufanyiwa yale mashtaka na kukaone kwamba kunaenda namna gani. Lakini Dennis, nikiruka tu kwako na kuuliza swali ni je, kuna hii kauli ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amesema kwamba labda sasa mwezi wa 8, manake wakati wa Sabasaba alitoa kauli fulani jioni hapo akasema kwamba tukawe tuna mazungumzo ya kitaifa ambayo bila shaka inajumuisha tu wana marika zote, manake katika lugha ya Kiingereza mwenyewe alikuwa anasema the conclave, kwamba tukawe tuna rika zote ambazo sio wachanga, sio wale vijana, sio wazee, sio wamama. Na ni kauli ambayo ningelipenda labda nyinyi kama ODM kila mmoja atakuwa anachangia swala hili. Je, mnaona kwamba mazungumzo haya ambayo yameitwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, je, yatafua dafu? Na swali la pili ni je, unaona kwamba mazungumzo haya wakati yanaletwa na Raila Amolo Odinga ambaye ndiye kinara wa ODM, je, labda ni ODM ambayo italeta labda hii nchi kupona kutokana na haya machafuko ambayo yako, na iwapo ni ODM italeta hii kupona katika machafuko haya ambayo yako, je, ODM itaonekana namna gani kama mada hayo itafua dafu? Nikianza tu nawe Bwana Dennis, ukaweze kutuelezea masuala hayo vile vile yako tafadhali.
Okay, asante sana Melissa TV kwa hiyo swali. I think Mheshimiwa Raila Odinga vile amesema mazungumzo ya kitaifa iwe, na huyu Mheshimiwa Raila Odinga ni mwenye amefanya kazi kwa hii Kenya miaka mingi sana, na huyu Mheshimiwa Raila Odinga ni mwenye hataki mambo mingi. Raila Odinga ni mwenye ako na heshima kubwa Kenya hii juu aliwania hii kiti ya president 2022 akawa namba 2. Akaona badala ya kuleta mambo mingi akasema wacha tuende kwa serikali ndio tukuje pamoja ndio Kenya iende mbele. Ndio maana amesema sasa wacha Kenya tukuwe na kitu inaitwa mazungumzo, na hii mazungumzo ni ya kuleta kila Mkenya pamoja, ndio serikali ya William Samoei Ruto iende mbele. Asante sana.
Tukiruka kwako Bwana Vichanga, je, uko na kauli gani kuhusiana na huu mkutano ambao Raila Amolo Odinga anasema kwamba mwezi wa 8 ukaweze kuitanishwa ili kukawa na mazungumzo ya watu ambao ni wa rika zote kuponya nchi?
Asante sana Melissa TV kwa swali. Ndio na nimesema mara ya kwanza kwamba baba ni mtu, sisi kama ODM tunapenda amani. Hata kwa nyumba watu wakikosana, suluhisho ni sio kupigana, ni kuenda kuita watu, mnaleta amani kwa nyumba. Baba, hiyo mazungumzo ya mwezi wa 8 ameita, hiyo mazungumzo na mimi kwangu italeta matunda katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu baba ukiangalia ni mtu ambaye ako na ile mfuto, akishaongea ameongea, na nina amani ya kwamba watakuja wakutane, wazungumze, amani itaweza kurudi Kenya. Venye walifanya wakazungumza na rais mpaka akaingia kwa serikali na mambo inaendelea mzuri.
Mzee Machungwa, kauli yako ni gani? Kumbuka umekaa katika chama hiki tangu mwaka 2005 kilipobuniwa. Je, unaweza sema nini kuhusiana na hiyo kauli?
Kulingana na mimi kama mzee Machungwa, yale maneno nilikuwa naongea mbili tatu vile Melissa TV ameniuliza swali na mimi nakubaliana na hiyo.
Na mimi hiyo naunga mkono, kwa sababu ndugu wawili wakipigana, ama ukiona ndugu yako nyumba yake inachomeka, huwezi kaa uwache nyumba ichomeke ati ndio uende kubeba maji ati uende kusaidia. Hapana, ingia kwa hiyo nyumba mapema, saidia ndugu yako, vitu isichomeke kwa nyumba. Hiyo ndio maana baba anafanya namna hiyo. Baba sisi tunamuelewa kwa siasa yake hapa nchini. Kwa hivyo nimesikia kuna wale wanaendelea kumshutumu, wanasema oh, papa amesaliti sisi. Oh, hapana, papa hajasaliti mtu. Papa yeye ni mtu anapenda amani. Papa anataka nchi yetu iishi kwa ustadi mkubwa sana. Angalia nchi sina amani, kama DRC Congo haina amani, Southern Sudan haina amani. Angalia Israel na Iran vile zinapigana bomu. Papa anaangalia hapo vile watu wanakufa ile pande ile, mama vile ng'ombe zinakufa, mbuzi zinakufa, kila kitu wanakufa, mpaka wananchi wanakuwa wanasema nchi yetu sisi hatuwezi kaa hivyo. Kwa hivyo na sisi pia tunamsupport kwa hiyo mazungumzo, wakae na mheshimiwa Daktari Kipchirchir mwenyewe na viongozi wengine na makanisa na watu wengine walete amani katika nchi yetu. Thank you Melissa TV.
Asante sana, asante sana. Kumbuka ni kauli yao tu kuhusiana na ama kulingana na ile mkutano ambao umeitanishwa naye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM na ambaye aliyekuwa waziri mkuu katika taifa hili letu la Kenya. Lakini kuna swala ambalo limeibuka tu jana ama juzi katika mitandao ya kijamii ama kwenye vyombo vya habari kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kukutana na Mheshimiwa Fred Matiang'i ambaye alikuwa ni waziri katika wizara ya mawasiliano, katika wizara ya kielimu, kisha baadaye katika masuala ya usalama wa kindani. Na je, tunaona kwamba Mheshimiwa Matiang'i wakati vijana waliingia kwenye barabara mnamo mwaka 2024 wakipinga tu ule mswada wa kifedha, wakasema kwamba hawautaki. Kumbuka walitoa tu kauli yao wakasema kwamba wangelipenda Mheshimiwa Matiang'i akaweze kuja ili akaweze tu kuongoza taifa hili. Je, Mheshimiwa Matiang'i kuingia ama kukutana naye Raila Amolo Odinga, kwa kauli yenu kama wana ODM, je, mnaona swala hilo labda ameenda kumtafuta Matiang'i akaweze kumleta mahali yuko, ama labda anaweza kuwa anajaribu kujenga Matiang'i ili akawe na nguvu katika uchaguzi ujao?
Thank you Bwana Melissa TV kwa kuniuliza swali, na mimi naweza sema Frederick Okengo Matiang'i ni mtoto wetu kutoka Nyanza. Pia Raila Amolo Odinga ni kapteni wetu wa chama cha ODM. Hawa wawili wametoka Nyanza. Kwa hivyo ni kama kuniuliza swali, mimi leo nimekuja kupatikana kwa ndugu yangu ama kwa ule nini ule anaenda kuuliza kiti ya mkuru kwa Ruben Bwana Vincent Vichanga. Mandugu kutembeleana, hiyo ikuangi makosa, isipokuwa watu wengi wana misunderstand hiyo maneno. Papa Raila Amolo Odinga. Papa Raila Amolo Odinga ni mtu anapenda amani, ameangalia ameona Bwana Fred Okengo Matiang'i pia yeye ni mtu yetu kutoka maybe mimi naweza sema kutoka Nyanza, naye maybe ni mmoja wao angekuwa kwa meza ya mazungumzo. Kwa hivyo hapo mimi siwezi kumlaumu Papa Raila Amolo Odinga ama Fred Okengo Matiang'i kuenda kuungana. Hawa ni mandugu wawili wamekutana wa Nyanza region, wanasema iwapo mimi naweza simama, wewe unaweza kuniunga mkono, ama mimi nikisimama, wewe unaweza kunini. Kwa hivyo hayo mazungumzo ndio tunataka sisi tukae kama mandugu, tukisemesana kama huyu Vincent nini ndugu yangu huyu, tumekuja kusemesana hapa, tunakuja kumuinua. Mimi siapige hesabu niseme oh, Vincent huyu siwezi kumuunga mkono. Hapana, hiyo sio Kenya tunataka. Sisi tunataka Kenya tukae kama mandugu, tusemesane, tuongelesane, tuangaliane, kama hata kama anakula sukuma, tupendane. Ndio maana mimi nasemanga kama mzee Machungwa, tupendane kama Wakenya. Thank you Melissa TV.
Kumbuka huyo tu ni Mzee Machungwa ambaye bila shaka ni mwana ODM ambaye ni mtu ambaye ni kigogo sana katika chama hiki tangu tu miaka ya hapa awali. Nakumbuka katika tu mitandao ya X utaweza kumpata kama Mzee Machungwa pale YouTube, pale kwenye Instagram pamoja tu na Facebook utakuwa unakutana tu na picha zake tu nyingi tu. Kumbuka ni mwana mitandao ambaye pia bila shaka ni mwigizaji, ni mmojawapo tu wa wale ambao wanapenda sana vitimbi ama yale tu masuala ya kukosoa tu masuala tofauti tofauti katika taifa hili letu la Kenya na ulimwengu tu kiujumla katika mitandao ya kijamii. Na bila shaka ukiingia hapo ukaweze tu kupiga subscription katika mtandao wake utapata Mzee Machungwa yuko tu kila mahali na ni mtu ambaye bila shaka amekuwa kigogo sana katika chama hiki cha ODM. Lakini Bwana Vincent, nikikuuliza swali manake wewe ni mwanasiasa na ikizingatiwa kwamba labda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikutana na Mheshimiwa Fred Matiang'i. Je, Katika tu mawimbi ya kisiasa, maanake wengi wamekuwa wakifikiria kwamba labda Matiang'i ndiye atakayemrithi Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na ukikumbuka tu gazeti la leo lilikuwa nasema kwamba Ruto ako na mikakati kwamba akaweze kuchukua Natembeya, Matiang'i, kisha baadaye akaweze kuchukua hata na Kalonzo akaweze kuingia ama kuingiza huku kwenye serikali ya Kenya Kwanza, ndiposa akaweze tu kuchukua kiti cha mnamo mwaka 2027. Je, kauli ya baba kukutana tu na Fred Matiang'i wakachukua takriban masaa zaidi ya 3 wakiwa tu katika mazungumzo. Je, Wakenya wataichukulia namna gani? Wataendelea kumuunga Matiang'i vile wamekuwa ama labda itadidimia kidogo? Unaona namna gani?
Asante sana kwa swali nzuri. Iwapo Fred Matiang'i atakubali tu kuungana na ama kukubali mambo ya baba, itaonekana Matiang'i atakuwa amesaliti wa Kenya. Kwa sababu gani? In politics there's no enemy. Ukiangalia mandugu zetu kutoka Central hawajawahi kaa nje ya serikali. Sasa unaona baba anataka kucheza kwa sababu Matiang'i akirudi pande ile sasa Ruto atakuwa amechukua miaka yake 10 bila break. Na unajua akichukua namna hiyo, nia yao ni kupunish watu wa kutoka Central. Baadaye maanake Nyanza tumekuwa tukikaa nje ya serikali miaka nenda miaka rudi. So ukiangalia kama saa hii baba anajaribu kushawishi maybe Fred Matiang'i katika mawazo wa Kenya wengi watachukulia kwamba amewasaliti. Amewasaliti kwa sababu yule former deputy president of Kenya mwenye alitolewa pale Rigathi Gachagua, yeye ako na ile mauchungu sana kukaa nje ya serikali. Kutoka watu wa Central pia wako na mauchungu sana, hawajui kuonja nje ya serikali. I think this is the first time kukaa nje ya serikali. So iwapo Fred Matiang'i atakubali kuunga baba mkono, ukijua sasa Wakenya wengi watachukulia kama mwana Gen Z amewasaliti. Juu wao ndio wameleta hiyo mswada kusema ukuje ama tukukujie. Ile maandamano ilikuwa ya Gen Z ya kwanza. So kulingana na maoni yangu mimi, iwapo Raila atashawishi Matiang'i akuje pande ile, atakuwa amesaliti hii young generations. Asante sana.
Bila shaka wanasema betrayal in town, na tunangoja tu kuweza kukumbatia ama kuweza kujua kauli hiyo ilienda namna gani. Labda Bwana Dennis, wewe ni mkazi ama wewe ni mzaliwa katika eneo zima la Nyanza ambako Mheshimiwa Fred Matiang'i Okengo anatoka, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anatoka katika eneo zima hilo la je, kukutana kwao ama labda tunaweza sema labda walikuwa tu katika ile mazungumzo ya kawaida tu ya rafiki na rafiki, mtu na siasa, mtu na mwenzake, ama labda walikuwa kuna kitu walikuwa wanaongea. Na je, swala hilo labda litachukuliwa namna gani na Wakenya ambao wamekuwa na uaminifu sana, roho zao zimekuwa karibu sana na Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i? Kwa maanake ungewapatia nafasi hata leo ungesema kwamba akaweze kuwa rais wao. Je, unaona swala hilo litakuwa namna gani?
Asante sana Melissa TV kwa hiyo swali. Kukutana kwa Raila Odinga na Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i, I think sio jambo mbaya sana, kwa sababu hao wote ni waheshimiwa na hao wote wamefanya kazi pamoja, na ukikumbuka vizuri mwaka wa elfu mbili na 2020, 2022, 2023 hapa kutoka nyuma bado, wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliingia kwa serikali, kuna vile Raila alikuwa namba mbili, hakuridhika na hiyo namba yake, lakini akaenda kwa maandamano. Baadaye tena akakuja akasema hii serikali ni yetu, akasalimiana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hapo hapo Fred Matiang'i ndio alikuwa internal security. Na ukikumbuka vizuri huyu ndugu wetu Fred Matiang'i alikuwa super minister wa hii Kenya. Alikuwa na wizara tatu. Moja ni ya elimu, moja ni ya internal security, ingine alikuwa mpaka ya land. So it means that huyu Mheshimiwa Fred Matiang'i ni mtu mwenye ako na umaarufu sana. Ndio maana huyu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anamtafuta. Akitafuta ndugu yetu Fred Okengo Matiang'i aingie kwa serikali, bado hiyo ni manufaa kwa watu wote Kenya mzima, sio jamii moja kwa Kisii ama kwa Kinini. Na kuungana kwa hao watu wote wawili ni kumaanisha hii serikali sasa imekomaa kisiasa. Na wanasemanga hivi, ndugu zangu, siasa usiweke kwa roho, siasa eka kwa lungs. Juu siasa ukiweka siasa kwa roho hautakaa kwa hii Kenya. Saa hii huyu ndugu yangu huyu president anaitwa William Samoei Ruto, ukisikia hapo nyuma kidogo alikuwa anasema hawezi fanya handshake na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, lakini saa hii Raila Amolo Odinga yeye ndio kama deputy president wa hii Kenya. Asante sana ndugu yangu.
Labda tukizamia tu swala hilo zima, tukiliacha tu kando, tukaweze tu kuvuka kidogo, manake nyinyi kama wana ODM tumekuwa tuna kule kuapishwa kwa tume ya uchaguzi ambayo ni IEBC ikiongozwa na ambaye atakuwa sasa ni mwenyekiti bwana Ethekon ambaye ni Erastus Ethekon ambaye ni kijana mdogo sana, miaka takriban labda tuseme 47 hivi. Je, nyinyi kama wana ODM mmechangamkia namna gani ama swala hilo mmelichukulia namna gani kwamba kuna tume hii imeapishwa na Erastus Ethekon ameweza kuchukuliwa kutoka jamii ambayo ni jamii ndogo sana katika taifa letu la Kenya? Mnaona kwamba labda ataleta ule uaminifu wa Kenya warudi kwenye tume hii wakaweze kuiamini, ama labda itaendelea kuharibika zaidi hata kuliko vile marehemu Bwana Chebukati alipoiacha? Labda tukianza naye Bwana Machungwa.
Thank you Melissa TV kwa kuniuliza hilo swali kuhusu IEBC ile ilichaguliwa hivi majuzi na ule chairman wao anaitwa Erastus Ethekon. Kwa kusema ukweli, alitoka kabila ndogo, na sisi kama Wakenya ama mimi kama mzee Machungwa siwezi kuchukulia nchi yeyote ile kitu. Mimi nilikuwa na appeal kwa huyu ndugu wetu wa IEBC anaitwa Erastus, ni maneno machache tu. Kitu ya kwanza afagie register, kwa maana tumesikia ya kwamba kuna ghost voters wako kwa hiyo register, wako over 2 million. Mimi nilisoma kwa gazeti The Standard ya last week, inasemekana ya kwamba kwa hiyo server ya IEBC kuna ghost voters wako hapo since 1969, kabla imagine sisi hatujazaliwa mpaka saa hii iko hapo. Mfano wa kwanza nama number one, Kiambu wanasema iko na 1.1 M voters, lakini ilhali ikiangaliwa vizuri ni kitu kama 600. Hiyo ndio kaunti ya kwanza iko na ghost voters. Kaunti ingine ya pili ni Nairobi, pia naye wanasema iko na 1.23 million, lakini ikiangaliwa vizuri wanasema ni 1.1 M. Kwa hivyo na kuna ingine tena inaitwa Nyeri, bado iko na ghost voters. Kuna ingine inaitwa nini Murang'a, nayo pia iko na hiyo. Kwa hivyo kuna kaunti ina hapa walikuwa wanatuchezea kutoka kitambo, wanatuchezea kutoka kitambo, alafu wale watu wamesha kufa. Imagine wanatoka kwa kaburi wanaenda kunini, wanaenda ku vote. Kwa hivyo hizo vitu za ukora tunataka ule chairman wa IEBC apanguse hizo takataka zote, aondoe kabisa, ndio tuanze register mtu, kwa maana kuna watu wanatupigia kifua, wanatuambia ati oh, sisi ndio wengi, kumbe kuna ghost voters. Kama kwa mfano, mimi namshukuru sana ule gavana wa Kisii County wakati aliingia kwa kiti, kuna watu tulikuwa tunaita ghost workers walikuwa wameandikwa hapo wanakula mshahara ya nini ya bure. Kwa hivyo tukikuja na hii IEBC, imagine kuna ghost voters, watu wao wanatolewa wanawekelewa tu. Huyu mtu ametumia hiyo ni Mheshimiwa Mwai Kibaki na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, na tunashuku hata Ruto iende kama alitumia hiyo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi twaomba chairman wa IEBC afagie kabisa hizo takataka zote, wale watu wamekufa kitambo, manyanya zetu, mababa zetu wale wamekufa kitambo, afagia aanze register mpya. Hiyo ndio nilikuwa na appeal kwa chairman wa IEBC anaitwa Erastus Ethekon. Thank you Melissa TV.
Kumbuka ni kauli yake bwana mzee Machungwa ambaye anasema kwamba labda register ikaweze tu kufagiliwa. Mheshimiwa Bishanga, nikikuuliza swali ni je, hii tume ambayo imechaguliwa itakuwa na Wakenya watakuwa na imani nayo ama labda ni tume ambayo itaonekana kuwa ni mbaya? Kwa hivyo swali ambalo nilikuwa nakuuliza ni je, hii tume ambayo imechaguliwa naye Mheshimiwa Raila Amolo nini William Samoei Ruto kisha baadaye. Okay, naam, vile nimeuliza swali hilo, unaona iko namna gani?
Sisi wa Kenya tunakuwa na hiyo imani ya IEBC mpya, kwa sababu tukisema ati tutakuwa na imani na hiyo IEBC, which means sasa we are not ready kwa kupiga kura. Sisi tunawaombea mazuri wale ambao wamechaguliwa, waoshe ofisi, wafanye kazi yenye inastahili. Sisi wa Kenya najua hatuwezi kupinga. Tunaomba yule mwenye amechaguliwa na timu yake wafanye kazi, waoshe ofisi. Umesikia kuna watu ghost voters, which means unajua hii Kenya kuna kitu moja huwa nashindwa na kuambia watu in Kenya, which means kama kuna ghost voters, we as Kenyans hao wenye tunapiga kura Then we don't elect our presidents, which means tunachaguana hapa chini, huko juu ni ghost voters. So kama hii kitu imejulikana, IEBC commissioner mpya wenye wameteuliwa waangalie hizo maneno, waoshe ofisi ndio tuanze na IEBC mpya. Wakenya watakuwa na imani nao bado.
Asante sana Bwana Dennis ambaye bila shaka pole sana kwa kikohozi manake kwa kikohozi chako ambacho bila shaka kimekuwa kinakusumbua kidogo, lakini pole, najua utapata nafuu. Je, Wakenya watakuwa na imani kwenye hii IEBC ambayo Bwana Ethekon anaiongoza kutoka kwenye jamii ndogo, ama labda tuseme kwamba wataendelea kuikataa kabisa vile walikataa ile ilikuwa na inaongoza naye Bwana Isaac Hasani, akina Chebukati na wale wengine? Je, kauli yako ni gani?
Okay, asante sana Melissa TV kwa hiyo swali. IEBC ikifanya kazi yao kama saa hii tumeajiri huyu kijana mwenye anaitwa Ethekon. Huyu ni kijana mwenye ako na nguvu saa hii ya kufanya kazi. Na vile wenzetu wamesema kulikuwa na mambo ya ghost voters hii Kenya. Na hii ghost voters haijaanza hii mwaka, imekaa sana miaka mingi sana. Haswa hizo eneo zenye zimetajwa kuna ghost voters. Sasa mimi maoni yangu, huyu ndugu yangu mwenye ameingia chairman ya IEBC, wacha afanye kazi. Na kazi yake ya kwanza tutaionea kwa zile nominations zenye kwenye kuna ndugu zetu walikufa maeneo mbalimbali, kwa nini inaitwa by election. So wacha huyu ndugu yetu afanye kazi, na vile nilimwangalia jana akiapishwa ni kama akona hiyo kazi anaijua vizuri sana. Juu mwenye kuna wengi waliapply kama ndugu yangu hapo Kisii alikuwa anaitwa Charles Nyachae, aliapply hiyo kazi, lakini kulingana na ile kazi alionekana kufanya, ilionekana kama hiyo kazi hatafanya vizuri, mpaka wakachagua huyu ndugu yetu kutoka huko Turkana. Ni Turkana ama ni wapi? Turkana. Sasa saa hii huyu ndugu yetu Charles Nyachae kuna kazi tena amepatiwa. Kumaanisha huyu ndugu yetu anaitwa William Samoei Ruto ni mwenye ako na heshima na mwenye ako na roho safi. Yaani ukimshika mkono hawezi kukuacha. Kama saa hii Kenya saa hii vile imefikia, uchaguzi yeyote ni kumobilize watu na watu wakuje kwa laini yao wakupigie kura. Kama hakuna kama hutamobilize watu Kenya hii, ufikirie utaenda kushinda mbele 2027, hakuna kushinda. Kura ni sera. Kama saa hii tuko na sera mingi kama ODM. Sera yetu ni kuunganisha Wakenya. Wakenya wote wakuje pamoja. Wakikuja pamoja tufanye maendeleo. Kama saa hii serikali iko sawa, mimi naona hakuna shida. Huyu ndugu yetu Ethekon wacha afanye kazi na atafanya kazi na Wakenya watafurahia. Asante sana.
Kumbuka ni katika Melissa TV ambako tunawadadisi tu wale ambao ni wana ODM, na kumbuka katika dakika chache zijazo tutakuwa na Mheshimiwa Vincent Vishanga ambaye atakuwa anazamia tu masuala ya Mukuru kwa Reuben kama mwakilishi wadi. Kuna swala ambalo nilikuwa ningependa kuwauliza ni je, kuna kugawanyika sana katika chama hiki chenu cha ODM na tunaelekea uchaguzi wa 2027. Kwa kauli yenu ambayo ni moja moja kutoka kwa mmoja wenu, je, mnaweza kuwa na ushauri gani haswa kwa kinara wa chama cha ODM ama wale ambao wanajaribu kuonyesha ni kama wanataka kugawanyika na chama, mnaweza washauri namna gani? Labda nikianza na bwana Vincent Vishanga ambaye ni mheshimiwa.
Mi naweza kusema hivi, kule watu kufanya ama kuwa pande na pande ile, inaonekana wakati baba alienda kuunga Ruto mkono hakufanya kikao maalum, hakuita wana ODM wote akae chini, hakuita, ukiangalia kama Kisii, governors wa Kisii hakuita, ni kama ali make its own reasons. That's why unaona Sifuna anaongea ni kama ako peke yake, anaongea pande hii na baba anaongea pande hii, lakini with time hao watu watakuja kuungana pamoja pia, tutembee sisi pamoja. Yes.
Asante sana mzee Machungwa, je, uko na kauli gani kwa wale ambao wanaonekana kugawanyika, haswa Mheshimiwa Babu Owino ambaye anaonekana anacheza tu mrengo wake tofauti sana na ile hali yuko ndani mwa chama? Sifuna anaonyesha kwamba labda hayuko karibu sana na ama haungani sana na masuala ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Je, uko na ushauri gani hapo?
Mimi kama mzee Machungwa alafu mwana ODM, nimesema thank you Melissa TV kwa kuniuliza mambo ya Mheshimiwa Babu Owino na mheshimiwa mwingine anapiga piga mdomo kanda anaitwa Lawrence Sifuna ambapo ni senator wa Nairobi. Mimi ile kitu mimi nilikuwa nawaambia, huwezi pendwa 100% na huwezi kuwa kwa chama mimi 100%. Kwa maana sisi tumeangalia, tumeona maongeo ya mheshimiwa seneta wetu Bwana Sifuna ule tulimchagua, na tumeona mambo ya Babu Owino, tumeona mambo iko tofauti. Wao kama waridiki vile mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga alitoa uamuzi wake, wao waondoke. Sisi kama wanachungwa hatuna shughuli na wao, kwa sababu nyumba yetu ya chama cha ODM wale watu wanafikiria kuingia ni wengi. Kwa hivyo wakitoka hao wawili Babu Owino na mheshimiwa Bwana Lawrence Sifuna, kuna wale wanataka kuingia. Kwa hivyo sisi hatuna wasiwasi yeyote, sisi kama wanachungwa, ambapo baba yetu Raila Amolo Odinga yeye ndio kapteni wetu. Wale wanaenda kinyume na yeye waangalie kwa mfano wa James Orengo. Kuna wakati mwingine alienda kinyume na papa, nafikiri alikaa nje kwa baridi for so long, mpaka wakati walikuja kusalimiana na papa tena, ndio watu wakakubali yeye. Kwa hivyo sisi tunaamini Papa Raila Amolo Odinga sana. Ile decision ana make, kwa maana yeye ndio captain wetu. Akituambia tunaenda, akituambia right turn tuna right, akituambia tunaenda left tunaenda. Kwa hivyo wale wameshaenda, mandugu zangu ama Wakenya wenzangu, msiwe na wasiwasi na wao. Sisi chama cha ODM tuko na supporters wengi countrywide. Kwa hivyo hatuwezi kuogopa Babu Owino. Babu Owino kama ameenda, hiyo ni kwa hiari yake. Mheshimiwa Sifuna kama anaenda kutoa maoni nje, hiyo ni hiari yake. Kwa hivyo sisi ODM tuko imara na tutaendelea kukaa imara na tutaendelea kufuata papa wetu Raila Amolo Odinga mpaka mahali atatufikiza. Thank you Melissa TV.
Kumbuka hiyo ni kauli yake mzee Machungwa ambaye anasema kwamba hata wale ambao wanaondoka hawatazuia wale ambao wangelipenda tu kujiunga na chama hiki. Lakini bwana Dennis, tukiwa tu tunamalizia, ni je, wewe unaona kauli yako ni gani kuhusiana na wale ambao wanajaribu kupinga chama ambacho labda kiliwaweka bungeni na ni chama ambacho baba alisema kwamba kikaweze kuingia kwenye serikali ya William Samoei Ruto ambayo ni serikali ya Kenya Kwanza?
Asante sana Melissa TV kwa hiyo swali. Mimi maoni yangu, hata kama tuko kwa chama ya ODM ama UDA, huwezi kuwa uko 100% kwa hiyo chama. Kuna vile unaingia kwa chama kutafuta kiti. Ukipata kiti lazima ukuwe na your opinions. So it means that when you are in a certain party, not only that you accept all the rules ziko there. So it means wacha kama ni Sifuna na ndugu yetu Babu Owino bado wako ODM, lakini kuna zile opinions yenye labda mtu mmoja ama wawili walikubaliana. Kama saa hii kuna vile saa hii tuko kwa serikali ya William Samoei Ruto. Kuna vile alisema eti mwenye anaenda ku eti watu wakifanya maandamano wapigwe marisasi kwa miguu. Hiyo hata mimi ni kwa serikali, lakini siwezi kubaliana na hiyo juu hiyo ni mbaya. So hawa mandugu zetu wawili wote tuko pamoja nao na tutafanya kufanya na lazima ni kazi lazima tufanye nao na tutazidi kufanya kazi nao juu saa hii kama wataki ODM wangeresign. Saa hii wako ODM, so hii kumaanisha hiyo mambo yote Raila anafanya wako pamoja. Tena huwezi jua kwa nini wanasema hivyo. Huyu ndugu yangu Raila Odinga sio mchache sana, ni mtu mwenye anaelewa sheria ya Kenya. Wote wakikubaliana ndio hizo wako pamoja, hiyo huwezi kuwa serikali. Lazima tukupate wenye wanapinga na wenye wanakubali. Asante sana.
Kulingana na kauli yake Dennis, ni kama kuna karata inachezwa katika serikali ama uongozi wa chama cha ODM. Ni katika tu Melissa TV ambako tumekuwa na vigogo tu wa hapa Mukuru kwa Reuben ambao bila shaka ni wana chungwa ama ni wana ODM ambao ni wakali sana, wamekaa kwa chama hiki kwa takriban zaidi ya miaka hata 10, na tunasema kwamba ni asante tu kwa kauli zenu ambazo mmekuwa mkiziweka ambazo bila shaka Wakenya wameweza tu kuwaelewa. Kumbuka hapa tu baadaye tutakuwa na Mheshimiwa Vincent Bichanga ambaye atakuwa anaingia kwenye studio zetu, kisha baadaye akaweze tu kutudadisia kuhusu masuala ya Mukuru kwa Reuben Ward, ambapo angelipenda tu kuwania kiti cha uwakilishi wadi ambako mwaka wa 2027, na amejipanga sana na masuala hayo ambayo tuna wasii tu wasikilizaji wetu ama wafuatiliaji wetu kwamba mkaweze tu kujiunga nasi ili mkaweze kukutana naye Mheshimiwa Bichanga ambaye atakuwa anaongelesha haswa wakazi wa Mukuru kwa Reuben Ward. Kutoka tu kwenye meza yetu ya Melissa TV, hawa wamekuwa ni wageni wangu, Bwana Vincent Bichanga ambaye amekaa tu hapa katikati, Bwana Machungwa ambaye amekaa kulia kule kwingine, naye Bwana Dennis Amenya ambaye amekaa tu karibu tu ama kando na mimi hapa, na bila shaka Ambaye amekuwa ni mwelekezi wangu ama mpiga picha wangu anaitwa Bwana Geoffrey Juma Wafula, mimi naitwa Bwana Fanuel Shikuku. Tukaweze kukutana siku nyingine. Asanteni.